Mwanzo wa hii kadhia, yeye alitaka kufanya islah baina yetu, watu wakae wajadili kwa pamoja, jambo zuri, fanya islah baina ya ndugu zako, simenielewa? Ila mwanzo wakati anaanza jambo hili tukamwambia Abu Musa, sisi tuna wasiwasi kwa na wewe kuliweza hili jambo litakushinda, simenielewa? Acha tubainishe haki. Wakati anatuambia tunyamaze, yeye tayari alishaingia wapi? Katikati. Fahimu tu. Sio ambia jambo hili tusha Abdul Ilahi tushalizungumza naye. Kwa nini ufikiri kwa nini Abdul Ilahi alikaa pembeni? Fahimu tu. Utalingia wewe Abu Musa. Haya, usije ukasema hatuja kuheshimu. Haya, tafadhali karibu. Tukamkaribisha yeye alisema atalingia, wala hatukumuomba. Mimi na Sheikh Akidu hakuna aliyepiga simu kwa Abu Musa kwamba tusuluhishe. Umeelewa? Wala hakuna aliyefunga safari kwenda Tabora kwa Abu Musa kumwomba kwamba aje asuluhishe. Yeye kwa ghera yake na kujua umuhimu wa kusuluhisha baina ya ndugu Ahlus Sunna masalafi waliozozana, ndo aliona kwamba anayo nafasi anaweza akasuluhisha. Ama sisi hatujatafutaga suluhu kwa mtu yeyote. Kwa sababu gani? Sisi tunaamini kumkosoa salafi si uadui, simeelewa? Kwa sababu masalafi hukosolewa. Tunaona mpaka leo tunasema kunut baada salati alfajiri ni bid'a, lakini Imam Shafi'i aliona ipo kuleta kunut baada ya sala alfajiri, amuonagi hiyo, lakini jambo ambalo lipo katika madhhabu ya Kishafi'i. Kwa mimi nikisema ni bid'a alafu uje unisuluhishe na Imam Shafi'i, kumkosoa mtu wa sunna, fahimu, hii si uadui mpaka kutukalisha sulhu. Ndio maana wewe unatakiwa kabla ya kuiendea kadhia uisome, uidurusu, ujue nani kapatia nani kakosea, msimamishie hujja yule na mnasia aliyekosea na mpe nguvu yule aliyepatia, ili mambo yaweze kwenda. Na ndivyo kadhia zinavyokwenda hivi, kwa sababu jambo liko wazi. Basi Sheikh Abu Musa akaingia kwenye kadhia, ndio haya, tafadhali. Akatambia sasa hawa upande wa huko anasema nyinyi mlisema hamtaki sulhu, ndio hicho alichokuja nacho, kwamba upande wa amesimama na wenzake walisema nyinyi hamtaki sulhu, kwa hiyo inabidi nyinyi mtaraja kwanza kauli hiyo, alafu ndo mkae sulhu. Tukasema unaona, tukaambia hayo maneno sio kweli, tukampa ushahidi tulichokisema, na kuhusiana na swala la lajna tukamwambia lajna amesimama mwenyewe alisema haipo, kwa hiyo hamna hoja hapo. Haya, lakini akasema sasa mnyamaze, tukamuonesha hawa ndugu zetu wanyamaze, tukampa ushahidi mfano 1, 2, 3, 4, 5. Fahimu tumefahamu. Lakini kadri siku zinavyoenda tunaona Abu Musa anatutenga sisi, lakini yuko na upande wa pili, alafu ni msuluhishaji. Akapiga hatua kwenye hilo, akaanza kutupa vijembe. Fahimu tumefahamu. Kwa sababu akienda Morogoro kuna vijana fulani mafatani, vijana fulani wanafitia viti, na kule Sultani wanampika pika, wanampa maneno pale. Kuna vijana pale Sultani wamekaa hivyo na wadaka maduati, sijui anaenda sijui maduati wanakaribisha sijui nini nini, yani alhasil wapo hapo tu. Ni shirima fulani ya baadhi ya vijana fulani juhal. Khalas, hawa ndio eti ndio wanaopeleka taarifa kwa mashehe kuhusiana na hali ya dawa, na mashehe wanayofanya wanayajua, wanajua hali ya dawa Morogoro. Huwezi kuijua hali ya dawa Morogoro bila kupitia kwa Akidu. Hakuna salafi mwenye historia ya dawa salafia Morogoro kuzidi Akidu, na katika miji ilikuwa na utata katika nchi hii ni Morogoro. Fahimu tumefahamu? Yani hakuna, yani hata Abu Fadhl hajui uhalisia wa dawa Morogoro kuliko Akidu. Hiyo yani huo ndio uhalisia, labda huo ni jeuri tu. Anza wala utaa. Fahimu. Sasa wewe unakuja kujua eti anaulizia kutaka kujua hali ya dawa salafia Morogoro kupitia kwa vitoto ambavyo vilifukuzwa na Mnawi Muzani, wala hata mtawasito havikumaliza, eti hao ndio maduati. Fahimu tumeelewa? Basi tu kwa hiyo alhasil, tukazungumza uhalisia wa hivi. Sisi tuwasema hivi, kwambia bana Abu Musa sulhu imemshinda, na ziko sababu zilizomfanya ashinde sulhu, anatakiwa azidiriki hizo. Mambo ya kusingizia adabu, eti aona adabu, eti niwaambia wanyamaze.
Wakakataa kunyamaza, sisi tulinyamaza, lakini tukaona unalegea, hatuwezi kuidhofisha da'wa kwa sababu ya wewe kutunyamazia kwenye jambo ambalo huwezi kuisolve na kulimaliza.